Seifu Mipapa, umeeleza vyema zaidi, lakini wataalamu wa maswala ya afya wanashauri pale mtu anapotumia nyama nyingi kutumia walau glasi moja ya waini au kama itakupendeza mbili, lakini kwenda tatu mpaka nne inaweza kuwa ni hatari kwa afya yako. Dodoma wenyewe wanaoilima zabibu wamekubali kunywa glasi 4 za mvinyo kutoka kwa wale ambao wanatoka Jangwani, Kariakoo, Dar es Salaam, kwa maana ya Young Africans. Mwendelezo umeonekana kuwa mzuri. Mechi ya tatu sasa, Prince Mpumelelo mwana wa mfalme anaziona nyavu za wapinzani kwamba mambo yamefunguka na yanakwenda vizuri kweli kweli. Namna ambavyo umetazama mechi, natamani kupata tathmini yako.
Jafet, nikikaa kuangalia mechi za Yanga kuna wakati nakaa naangalia kwa sababu napenda mpira. Lakini Jafet, ni vichekesho vikubwa na haitotokea na haitokuwa miujiza. Nisikilize vizuri Jafet, utakuja kunikumbuka.
Nimetega sikio kwa umakini sana.
Haitotokea, hutoona na haitokuwa miujiza siku yoyote ukaliona lango la Yanga linafungwa na Dodoma Jiji alafu hayo ndio yakawa matokeo, haitotokea.
Yaani yale yaliyotokea kwa Tabora na Young Africans hayawezi yakatokea kwa Young Africans kwa Dodoma.
Timu mbili hapa Tanzania haitotokea. Ila kwa Simba nadhani
Kwa maana ya kwanza Dodoma, wengine wakina nani?
ni Singida Big Star na Dodoma Jiji, haitotokea wakafunga goli la Yanga, yani ikahesabika 1-0, haitotokea mpaka hizo timu zitashuka daraja.
Yaani kwa maana ya kuchukua alama tatu haitakaa itokee.
Hata miujiza ni uchafu tu, ukiangalia humo utakuwa unapoteza muda.
Ya, kwa nini unadiliki kusema hivyo Seifu?
Yani brother, mimi kitu ninachokiona mimi, ujue nikwambie, ukiwa mmiliki au mlezi wa timu moja kwa moja alafu ukawa unafanya vitu ambavyo vinaondoka katika mpira, yani huna haya kuvifanya hivyo, hivi utaona haya wewe kuambia Dodoma chezeni mpira muifunge Yanga? Yaani Mavunde hana haya katika mpira, hana kabisa hata kidogo. Ni Myanga ambaye aibu pia hana, lakini Singida pia Mwigulu huna haya. Yani hakuna mjadala. Mimi kusema kweli siwezi kupoteza hata dakika moja ya mjadala, na ndio maana niliomba juzi tumalize mechi yetu kwa ushindi, kwa sababu nilijua vibweka na uchafu huu utatokea. Na niliwahi kukwambia timu yani sisi tutakuwa mabingwa katika hila hiyo hiyo, timu ambazo zitavaa nembo yao wao wana nembo yao inajulikana, tusianze kutaja manembo ya watu. Hizo timu hawato struggle kupata matokeo, lakini ziko mbili haitotokea hata bahati mbaya hizo timu zikaifunga Yanga, haitotokea. Na hata kupata sare pia haitokei, kwa sababu wenye timu hizo hawatamani kuona timu zao zinapata sare na hawa mabwana. Lakini hata sisi pengine si utatuuliza mbona Majaliwa na Namungo, si Namungo washatulazimisha sare wakati tunatafuta hata pointi moja. Ndio, si mwaka jana tu. Sasa utanikumbusha Dodoma Jiji lini?
Nakumbuka.
Utanikumbusha Singida toka imepanda lini? Kwa hiyo hutoona, kwa sababu hizo ni timu zao. Mimi ndo maana nitakaa tu niangalie, lakini najua natazama uchafu katika mpira.
Sefu, nimeiona Young Africans kwenye mechi ambayo imecheza na Mashujaa Tanzania Prison na hata hii ya Dodoma. Kuna namna ambayo timu imebadilika. Kwa namna ambavyo natazama mwenendo kutokea kwa TP Mazembe, mwamko wao unauonaje?
Ni hamasa tu, hamna mabadiliko yoyote, wamehamasishana tu, wanacheza kihamasa. Yaani hiyo watazame vizuri, hamna chochote, ni hamasa tu.
Yaani kwamba tunahitajika kushinda huu mchezo.
Ni lazima tushinde, tupambaneni ili tushinde, ni hamasa. Kwa siku mkidhibitiwa vizuri, mkakutana na watu hawachukui chochote, mbona sio timu B zenu, utaona yale yale yanajitokeza na utayakumbuka maneno yao, utaiweka tena. Ni hamasa tu. Kuna timu inacheza kama timu, unajua hii inacheza kama timu hii, wamehamasishwa kwamba sasa
Sio naona kuna mabadiliko eneo la juu. Mwalimu anaamua kuanza na double striker Clement Mzize pamoja na Prince mwana wa mfalme. Huoni kama kuna kitu ambacho kimeongezeka kinawapa tabu sana wapinzani kwenye eneo lao la ulinzi na kuto kushindwa kuyadhibiti yale makosa ambayo wakiyafanya basi inageuka kwa faida kwa timu ya Young Africans?
unajua nikwambie Jafet,
Naam.
kuna muda tunakwenda kuangalia mpira unasema yes, Hawa jamaa wanapambana na wanahitaji kitu. Lakini ukinikumbusha mechi zote ambazo Yanga ameshinda hapa mwishoni, ni mechi na Tanzania Prison. Nadhani unajua Tanzania Prison kwa sasa. Sisemi kwamba Tanzania hata Simba atamfunga sio, hapana. Kwani Simba anamchukua 7 Tanzania Prison, wakati huo Simba anaitwa huko vizuri.
Na bado mambo hayakuwa mazuri.
Hivyo hapa muda wote Prison amekuwa hivyo. Tumekuja kucheza na Mashujaa uwanja wa nyumbani, tumeona vibweka, goli mbili ni za waamuzi, mbili zao right, wamefunga wakiwa safi kabisa. Lakini mbili waamuzi walishiriki, ilikuwa ngumbo ngumbo, kuna moja itengenezwe faulu, watu wakatia kwenye kamba, kafunga Dube. Goli jingine mtu akafunga kama Maradona. Umeona? Tunakwenda, sio shida, tusemi kuna shida, sawa, imepita hiyo. Lakini tumetazama leo na timu yao ya B ni yale yale, sioni hicho kilichobadilika. Naona hamasa kwa sababu hakuna mwaka ambao Yanga ilikuwa mbovu sana ikaenda nafasi ya 5, hakuna. Ilikuwa ikishinda kama hivi, hata hiyo Yanga ya kina nani yule Mwape, si Mwape, si nani yule, si Ikipe. Walikuwa wakishinda, ziko timu walizipata wakafunga 3, wakafunga 4 wakishangilia. Haikumaanisha ndio tayari wamekuwa bora. Mimi sioni.
Sasa kwani Simba ya sasa ni bora?
Yes, wala haipingiki.
Na kwa hiyo mmetoka kwenye kujenga timu na sasa mpo kwenye ubora.
Tunajenga na ikiwa bora. Kwani vyote vinawezekana. Katika yani haikataliwi eti kujenga na kuwa bora, haikataliwi. Kwa ukiwa unajenga ukiwa bora, ikiboreka inakuwa bora zaidi.
Lakini muonekano wa ubora unatokana na ukamilifu wa kujenga.
Kwanza nizungumze ninaposema bora. Ninapoita saizi Simba bora naita kwa namba ambayo ipo kwa sasa. Kwa maana mpaka sasa yeye ndio ana namba kubwa kuliko mtu mwingine. Sasa akija mwingine ndio ataanza sasa kusema na mimi hapana, mimi pia bora kwa sababu nimemshusha bora, ndio. Lakini pili, Simba ni bora kwa maana ya kuhitaji kimatokeo. Unajua Simba wanapohitaji matokeo sasa vikosi walivyonavyo, nadhani unaona Jafet, sorry mimi nikuhadisie. Unajua hii timu inahitaji matokeo. Unajua hii timu inacheza kama timu. Sasa unajiuliza hii timu ina muda mfupi, wastani wa miezi 4 iko hivi. Mbeleni inakuwa 1 year, yani tayari hii timu itakuwaje? Sasa tuna compare timu ya miezi 4 na timu ya miaka 4. Umeelewa Jafet? Yaani Yanga ni bingwa miaka 3, ni 4.
Ambao atakuwa ubingwa tena.
Huu bingwa Simba atasubiri labda kama miaka mingine sijajua. Umeelewa bwana Jafet? Kwa hiyo miaka 4 timu hii wamepunguza tu baadhi ya watu, lakini sasa wanapewa shida ya timu ya miezi 4.
Yaani kumbe inashindana kinamba hapo. Maana sasa unaenda kwenye elimu za kinajimu hapo. Yaani kuna 4 na kuna 4.
Sasa 4 hii ya miezi ya miaka. Sasa hii ya miaka anadumaa, ya miezi ndo anakuwa. Mimi bado nauona udumavu ule ule kwao.
Bana Saifu, tuna dakika takriban kama 4.5. Naomba tuangazie lile ambalo lilitokea nje ya uwanja wa manispaa ya Kinondoni mara baada ya mechi ya Young Africans dhidi ya Tanzania Prison kwa kauli ya Haji Sunday Manara kwa afisa magereza. Minong'ono imekuwa mingi, naona joto na mfukuto kwa Jemedari Saidi. Inaweza ikawa ni mambo yao binafsi ya nje na inaweza ikawa ni mlengo wa kuelewesha watu kwamba haupaswi kubeza wala kuidharau mamlaka ya aina yoyote sababu tu imekughafirisha. Uliwahi kuzungumza mengi na tuliweka marudio ya kile ambacho tuliwahi kukifanya hapo mwezi mmoja nyuma uliopita kuhusiana na haya mambo ya Haji mwana wa Sunday, mjukuu wa Manara. Hapa una lipi la kuzungumza?
Jafet, nitumie dakika 4 hizo hizo au hata itazidi 5, hamna shida. Jafet, viongozi wetu kuanzia wa ngazi za kiserikali kwa maana ya watu wa kiusalama na watu wengine, hii tabia waiache. Yani huyu jamaa anachokifanya ni wao ndo wanafanya, wao ndo sababu. Hata na leo pia tuambie waache kumbeba mtu ambaye ananajisi watu wengine alafu anachukua kipaza kujifanya anaomba msamaha. Anaitumia brand ya Yanga au Yanga wakubali kuwa wanamtuma kufanya mambo yake ili tujue wao ndo wanamtuma, tukielekeza vidole tuelekeze na wao. Huyu jamaa amenajisi watu wengi wengi. Nilisema kuna siku moja katika kipindi changu nilisema na maneno haya yataishi kwamba huyu jamaa ni mtu wa chuki mbaya sana. Umeelewa sijui? Umetoka Kutazama mpira, umemaliza, umekuja unahojiwa. Wakati unahojiwa unajibu unachohojiwa, anakuja mtu anakwambia sogea. Wewe unasema ulijua mtu huyu anazungumza kishabiki. Yaani mtu azungumza kishabiki akwambia sogea hapo ulipo. Unataka kutulisha uongo unaofanana na ukweli, yani sisi tuungane na wewe. Umeelewa vizuri? Mimi nilifahamu tu kuwa mtu ni shabiki, umeona bwana, ndio maana nikajua anazungumza kishabiki kwa sababu dunia ya mpira, yani ameshamkashifu. Lakini wakati wa maneno yake anamtaja kuwa wewe unafanya kazi katika taasisi fulani, umenielewa? Kwani ukifanya kazi kwenye taasisi hiyo ndo unaweza kumwambia kila mtu, unaweza kumwamrisha kila mtu. Wewe kaamrisha wafungwa wenzio. Maneno ya kashfa mabaya. Haya maneno amesimama. Angalia tu alipo mtu wa ajabu Jafet. Jamani, mtu wa ajabu sana. Hawa viongozi waache kumbeba, kuna muda vyombo vimchukulie sheria ili jamaa huyu awe na heshima. Yaani huyu aheshimu watu, wanadharau. Kadharau rais wa chama cha soka, unadharau hizo mamlaka. Huyu kawadharau kina Muhammad, umenielewa? Akawa anawanajisi, anawazungumza vibaya, yeye ana utani na Muhammad. Hakuwa anamuita Muhammad kama unamuita mtu gani, si umenielewa bwana? Amekaa anaomba msamaha, anasikiliza brother. Nimemfuatilia. Wakati ameanza anasema unajua ile ni mamlaka, mimi naheshimu mamlaka, sijui na nini, lakini niseme chanzo. Unaomba msamaha alafu unaeleza chanzo, maana yake hujakiri kuwa ulichokifanya ni makosa brother, tunafahamu Kiswahili. Kwa hiyo huyu mwamba, huyu hawa viongozi, nyinyi viongozi ambaye mnambeba huyu jamaa, huyu jamaa anatukana watu, anatukana mamlaka za watu, anadhalilisha watu. Acheni mambo hayo bwana. Vinginevyo acheni vyombo vimfanyie kazi. Huyu sio mtu wa mpira, huyu ameshafeli. Anatafuta umaarufu wa lazima. Kwa alichokifanya juzi Manara, hakufanya tu kwa hao.
Kwa upeo wako mchache ulionao Seifu, kwenye elimu ya propaganda, pengine labda Haji aliwahi kusema kuwa propaganda ameisomea kabisa. Unahisi elimu ya propaganda hakuna mahala wana vipengele vya utulivu na kuhendo hisia pale ambapo mtu anakuja kukubughudhi ama kukushurutisha kwenye jambo ambalo linaweza likainua hisia zako kuwa tofauti na vile zilivyokuwa awali?
Kwanza muongo tu wa kusoma propaganda, muongo tu. Alafu huyo propaganda amefundishwa kwa sababu alikuweko kwenye siasa na asikaririshe watu uongo. Umenielewa vizuri?
Yaani kwamba propaganda kuisoma.
Nani Jafeti? Ile jamani muongo sana. Hebu Jafeti tukae wewe tukubaliane. Kwani mwalimu wa propaganda nchini nani aliyemfundisha yeye?
Yaani unatafuta sehemu alipohitimu.
Mwalimu ni nani? Yaani tumuone mwalimu upo kama yeye.
Kwamba shahada ya propaganda ya Haji Sunday Manara ni hii hapa.
Yaani hebu tufanye tupige ramli, yani tufanye kama kimjadala kidogo, tupige ramli kwamba sasa tuseme mwalimu wa Haji Sunday wakati anasoma propaganda nani labda amesomea, inawezekana CCM walimsomesha kule Kigamboni, sijui kama ndio chuo kilipo, walikuwa wanafanya vitu hivyo. Mwalimu wake atakuwa Kingunge, mbona hayupo kama yeye?
Lakini labda masomo ya siku hizi yanapatikana online, pengine labda alisoma online.
Wapi?
Kuna university hizi kozi zinakuwepo za online.
Ingia kwenye mtandao tutafutie mwalimu wake ana akili kama zake, ili iwe ndio propaganda. Yaani tujadili, wewe umesoma propaganda Jafet. Mimi si ndio nimekufundisha? Mimi sasa naonekana na maneno mengi, alafu wewe unafuata hapo unasema hey, huyu amesoma propaganda kwa sababu mwalimu wake wa propaganda, mbona si tunamuona naye ana maneno mengi. Kwa hiyo haya
Lakini unakumbuka Seifu, kuna kauli ya Waswahili inayosema kwamba mwanafunzi huwa zaidi ya mwalimu.
Yaani unamzidi mwalimu aliyokufundisha? Hapana, hapana. Wanafunzi wanaweza kuwa mapepe tu kuliko mwalimu. Kuwa zaidi ya mwalimu maana yake umeongeza elimu. Sasa yeye aseme mwalimu wake alikuwa na digrii moja na mbili, tujue kamzidi. Sikiza bwana Jafet. Huyu jamaa ni muongo. Mimi nilisema huyu kutoka Ibilisi kwa uongo yeye anafuata. Ni wawili tu katika dunia, wengine hao watakuwa wameshika bendera. Huyu jamaa ana asili hiyo, ni muongo muongo. Sasa hii chochote unachokiona anakifanya, mimi nikueleze Jafet. Jamaa namba yake inashuka baada ya kuwa inapanda. Kwa sababu namba yake haikupandishwa na bendi ya taarab, namba yake haikupandishwa na sijui Mwenge Jazi, namba yake haikupandishwa na sijui nyimbo za Diamond na Zuhura, namba yake ilipandishwa na soka, namba yake ilipandishwa na Simba Sports Club. Nyuma huko alikuwa kituko tu, hamna mtu yote anamjua. Umeelewa brother?
Sasa namba iliyokupandisha katika mpira itaendelea kukuhendo ndani ya mpira na kuheshimu mpira, kwa sababu adabu hana. Umeona? Alikosea mpira, adabu ndio hicho kilichomkuta. Sasa kilichobaki saizi sio hao tu, watanajisiwa na viongozi wengine. Sisi tunachosema huyu amefeli katika mpira.
Bana,
Cha kufanya hawa viongozi wamwambie atafute. Yeye alisema anataka kutafuta timu, mimi nasema atafute kambi ya uchawa, aanze kufundisha. Hicho ndo anachokijua,
ageuke kuwa mwalimu.
Ni chawa tu, chawa kama chawa wengine.
Ni Seifu Mipapa, Tanga, mji ambao mpaka hivi sasa yeye ameamua kuketi huko kwa mambo yake kadhaa kadhaa ambayo anamalizia kuyaweka sawa ili arejee jiji hili la Dar es Salaam, bandari salama ambayo wengi wanatamani kumuona mwamba akiwepo na akiunguruma kwenye maeneo tofauti tofauti ya jiji hili. Tuambie hapo kwenye comment, wewe una maoni gani kuhusiana na hii hoja ambayo Seifu Simba Seifu Mipapa amelizungumza hapa? Na kukumbusha tu, ukihitaji kuwasiliana nasi ama kumpata Seifu kwa njia rahisi, wasiliana na namba ambazo nazitaja hapa: 0758099136, 0758099136. Itakuwa ni rahisi sana kwa njia ya WhatsApp kututafuta huko, tunaweza tukazungumza mengine mengi ambayo wewe mdau na mwanafamilia wa Wisport umekuwa ukitufuatilia kila iitwapo leo. Mimi sina la ziada, umesikia hapo, labda wageuke kuwa walimu kuwafundisha hayo aliyozungumza Seifu kwa maeneo mengine. Siku hizi imekuwa kama ni dini na wafuasi wake wamezidi kuwa wengi. Vipi likifunguliwa darasa kwa watu kujifunza kuhusiana na uchawa? Zamani uliitwa udananda, sijui huko mbele utaitwa kwa jina lipi. Langu jina ni Jafet Mipango, mwenzangu ni Augusto Tabibu ambaye anahakikisha unapata sauti nadhifu na hizo picha mjongeo zinapita vizuri zaidi kupitia simu janja yako, pengine labda kupitia Smart TV yako. Hatuna la ziada. Kwa nukta kumalizia, Seifu, pengine labda una halo la kuongea na fans zako, wadau wa michezo Simba Sports, lipo nalo?
Mimi kwanza nishukuru sana sana sana. Nashukuru wamezangu ambao wako nje, nashukuru ndugu zangu walikuwa nje. Jafeti hawajaniacha, nao jirani sana. Ami Saidi, namshukuru ndugu yangu naye mwingine yuko London hapa. Bwana hawataki kuniacha. Nashukuru walio Marekani na maeneo mengine, lakini pia nirudi hili la kumaliza ni usu wana Simba. Wana Simba nyimbo. Mimi nilisema nyimbo sasa hizi mnaimbishwa Mutale, acheni kuimba Mutale. Tuheshimu mpira. Kwa maana kuna siku nilizungumza Mutale, kuna mtu akaja akanambia unapiga kelele. Acha nipige kelele kwa sababu ninachokisema wewe ukioni, siku ukiona utajua kwa sipigi kelele. Langu mimi hilo kwa wana Simba, tusupport timu yetu kwa maana mwaka huu bingwa unatuhusu sisi.
Nawakumbusha tu siku hizi za sikukuu ajali nyingi hutokea chini ya dakika moja, lakini kinachoathirika zaidi ni kichwa cha chini kuliko kichwa cha juu. Zingatia sana uvaaji wa elementi, unaweza ukakunusuru kwenye hizo ajali mtu wangu. Mimi sina la ziada, naweka nukta kwa hapo. Mswahili atakuwa ameelewa nini ninachokizungumza hapa.